Ni kisa cha mkosi uliomkosa kwa Bi Tabitha Wanja kutoka kijiji cha Ngimari, kaunti ya Embu, anayesema kuwa hangelikuwa hai iwapo hesabu ya mumewe anayezuiliwa kwa shutuma za kuwateketeza watu 7 mwaka jana ingegonga ndipo, akidai kutishiwa naye kabla ya tukio hilo. Bi Wanja anasimulia kuwa alikutana na kichuna wake Boaz Wanjala Yate anayetoka kijiji cha Ebuchangu, kaunti ya Kakamega mwaka 2015, na baada ya mapenzi kunoga wakaishi naye huko Kakamega ambako alineemeshwa na watoto wawili wa jinsia ya kike.
Boaz tulijuana na yeye Nairobi kama naenda kazi, tukajuana tukaoana na akanipeleka kwao Kakamega. Tumekaa naye kwa muda wa miaka 7 na tukafanikiwa na watoto wawili.
Hata hivyo, miaka kadhaa baadaye shubiri ya penzi ilichipuka pale alipoanza kupokea kichapo kutoka kwa mkalia nyongo wake Wanjala, na akakata kauli kutorokea nyumbani kwa mama mzazi akiandamana na wanawe.
Tu ilikuwa kuvumilia sababu alikuwa ananipiga vita tu vita. Na wakati alinipiga nikalazwa hapo Mama Rusi. Sasa tulikaa naye lakini ikafika mahali mimi nikaona sitavumilia tena.
Bi Wanja anadai kuwa mumewe alimfuata kwa nia ya maridhiano, ile iliposhindikana akaja na kisingizio cha kuwaona watoto na akawa wa kutoweka nao.
Huyo bwana yake simujui, lakini nasikia anakunjanga huku. Huyu mtoto wangu hawezi enda hata kibarua kwa sababu makoti yake inamuuma, hata hawezi toka hapa Kijichi aende Runyenjes na miguu kwa sababu ya vile miguu ilifula.
Baada ya juhudi za mama kuwapata wanawe kushindikana, Wanja akaliondokea swala hilo na kuamua kuendelea na maisha yake. Hata hivyo, pindi taarifa zilipomfikia baba ya watoto wake kuwa alikuwa amejifungua mwana mwingine na bwana mwingine, Wanja anadai vitisho vilianza kumiminika.
Na nikatoka tu peke yangu tena nikakuja nyumbani. Sasa hapo ndo nikakuja na mimi nikakaa huku nikapata mtoto mmoja kijana. Baadaye ndo niliona sasa Boaz ameanza sasa kutuma message za vitisho. Hapa tukiwa na mamangu akaanza kusema, wewe leo usiku nakuja kuwachoma na huyo mamako na huyo mtoto umezaa kijana.
Aidha, anadai kuwa siku moja kabla ya mkasa huo wa moto, Wanjala alimtumia arafa kuwa angemteketeza yeye na mama yake mzazi.
Mimi nikashindwa mbona tena, na alioa na akapata mtoto na mimi nika move on. Akaniambia usinyamazie hizo message, enda upeleke police station. Nikamwambia sawa, nitapeleka kesho.
Wanjala anadaiwa kufanya kitendo hicho mnamo tarehe 2 mwezi wa Oktoba mwaka jana, ila akakosea na kuteketeza kwingine.
Ndo tukasikia jirani yangu hapo hivi anaita mamangu, anamwambia kuja tukaone kwa Kariuki kumechomeka. Tukaamka sisi wote tukaenda huko. Kufika huko tukapata ni kweli nyumba imechomeka na watu 7 wako ndani. Yaani ikakuwa huzuni sana. Sasa tukiwa tu hapa nyumbani tena after kurudi kutoka police station, akatuma message akaniuliza, kumbe hujachomeka we shetani. Nikashtuka sana.
Baada ya mkasa, Wanja alipokea arafa mumewe akiwa mwenye kutoridhika kujua kuwa mama ya wanawe hakuteketea katika moto huo. Wanja alipiga ripoti kwa polisi Runyenjes alipotanabai kuwa alikuwa mlengo wa mashambulizi hayo, ila sasa amekuwa wa kutengwa na wanakijiji kwa uhusiano wake na mshukiwa mkuu wa mkasa huo uliowaacha wanakijiji vinywa wazi.
Hiyo message nikapeleka kwa police station.